Wanasema tonge la mwisho ndio kikomba mboga. Kwa hiyo jitahidi sana, karibu.
Bwana asifiwe. Napenda nijue nimepewa muda gani. Napenda nijue muda ambao nimepewa. Sasa hivi ni saa dakika 20, dakika 40. Amen. Sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmeshiba? Ameshiba. Mmeshiba chakula, mmeshiba neno. Basi tufunge twende. Wameshiba zima, tuondoke. Aha, ugali. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusaidie kutayari. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tulisema umetoka wapi? Jamani, umetoka wapi? Umetoka sasa mbinguni, hujatoka bure bure. Mwambie mwenzio sijatoka bure bure. Mwambie mwenzio mbinguni sijatoka bure bure. Pastor Mchalo, unaweza ukasogea kidogo nikunong'oneze kitu. Ungekaa sijui. Okay, hata pale. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio mbinguni sijatoka bure bure. Nimetoka na kitu. Mbinguni sijatoka bure.
Sijatoka bure,
Nimetoka na kitu.
nimetoka na kitu.
Ngoja niwaambie. Tulisema tumeelewa kwamba tumetoka wapi? Mbinguni. Sasa kule mbinguni tulikotoka hatujatoka bure. Kuna kitu ambacho tuliondoka nacho mbinguni. Hicho kitu tulichotoka nacho mbinguni sasa tumekuja nacho hapa duniani. Usiandike, nitakwambia kichwa cha somo. Utachafua. Nakupa utangulizi kwanza, si ndio? Yaani kule mbinguni wewe ulipotoka, kule ulitoka kama roho, sawa eh? Ile roho iliyotoka mbinguni haijatoka bure, imetoka na kitu. Sasa kichwa cha somo andika hivi: nimebeba lulu ya thamani. Hebu mshangilie Bwana. Mshangilie tena Bwana. Bado sijaona watu waliomshangilia Mungu wetu. Sema nimebeba lulu ya thamani.
Nimebeba lulu ya thamani.
Unisikilize, kila mwanadamu ambaye alizaliwa duniani hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Kila aliyezaliwa Mungu kuna jambo ambalo alimkusudia. Lakini jambo la pili, jua wewe ni sehemu ya lile kusudi la Mungu. Ndio maana akaruhusu uzaliwe, akaruhusu uwepo. Kwa hiyo na hata ulivyoitwa kwenye uokovu, ulivyoitwa uokoke ukiwa kijana, manake Mungu amekuita kwa sababu ana kusudi. Hajakuokoa kwa bahati mbaya. Mungu amekuokoa kwenye ujana kwa sababu ana kusudi na ujana wako. Naelewa watoto wa Mungu?
Amen.
Yaani wewe hapo ulipo, Mungu akiuangalia ujana na upenda. Huo ujana ndo anautaka. Maana Mungu anataka hivyo ukiwa na nguvu mtumikie. Siku moja kuna watu wakawa wameenda kushuhudia. Walipotoka huko wakasema wameokoka watu wawili na nusu. Wote tukashangaa, wanaokokaje watu wawili na nusu? Watu wakanyamaza. Si unajua huwezi kuuliza sasa. Baadaye mmoja akaona hii hapana, sijaelewa, akasema jamani, samahani, umesema umeokoka watu wawili na nusu. Akasema a, kuna mmoja ameokoka lakini ni kikongwe. Manake hana kazi huyo. Unanielewa eh?
Amen.
Huyo kikongwe hana nini? Kazi.
Hana kazi.
Tusidanganyane, huyo hana kazi. Mungu anakutaka ukiwa kijana. Kwa sababu Mungu ameiweka ile lulu, kile cha thamani hakiweki ukizeeka, na kiweka toka unavyozaliwa. Kwa sababu anataka unapokuwa na nguvu ndio ukitumie. Wewe huwezi ukaponda la huko za dunia, sawa eh? Siku unatembea hivi kama mjusi, ndio nataka sasa Nimekuja kumtumikia Bwana. Wewe umekuja kumalizia kifo, sio kumtumikia Bwana. Na naelewa Mungu tunamtumikia tukiwa na nguvu. Mimi ngoja nikutie wivu. Niye mliokaa hapa ni vijana, si ndio?
Amen.
Mliokaa hapa ni vijana.
Vijana.
Mimi ninayezungumza hapa ni mchungaji. Nikienda saluni kunyoa very young. Nikinyoa hapa si mandevu tu haya yamenichafua. Haya mandevu ni ya kifamilia tu, hayaambatani na umri. Mimi nikinyoa nalingana lingana na huyu. Hebu simama. Nikinyoa nalingana lingana na huyu. Umeona? Nikinyoa. Sasa kunyoa sitaki kwa sababu shikamoo zinapungua. Kwa sasa ndevu naweka tu kama utisho. Unanielewa vizuri?
Amen.
Najua hata wewe nikifika umeona ona mandevu haya unasema ah, atakuwa mbabu. We, kumbe ni kijana kadogo. Sasa ukiniona mimi kijana nimesimama mbele yako, si ndio? Ninafundisha, manake hata wewe inawezekana ukasimama mbele za watu ukafanya jambo la kiutu uzima.
Amen.
Lakini wapo vijana pia wa umri wangu sasa hivi wamechanganyikiwa na sasa kubam bam bam. Wapo. Nanielewa? Lakini nipo hapa mimi namtaja Kristo. Kwa sababu ninajua ndani ile asili imeniambia nimebeba lulu. Hiyo lulu siwezi nikaichezea kwenye uzinzi. Na naelewa vizuri?
Amen.
Hiyo lulu siwezi nikaipaka pombe. Na naelewa? Ile lulu niliyobeba ndani ndio inayoniambia dogo, tulia. Lulu. Ukijua wewe una thamani. Okay. Ngoja niulize swali. Nani ana hela hapo mfukoni? Yoyote ile tu. Nani ana hela yoyote mfukoni mwake? Itoe. Yoyote tuitoe. Leta hapa. Leta hiyo hela. Haya, hiyo hela yako weka hapa kichwani, anza kutembea. Nenda. Haya, nenda. Ehe, endelea. Kimbia sasa, kimbia. Kimbia. Imefanyaje? Kwa sababu anajua ile ina thamani, ameweka wapi? Mfukoni. Hatima ukiwa nayo ikumbatie, ifiche. Unanielewa?
Amen.
Unapotenda dhambi unaifunua nini? Hatima yako. Unauza hatima. Na nisia mtu wa Mungu, wewe umetoka mbinguni, Mungu hajakuleta bure.
Amen.
Tunaposema lulu ni kitu cha thamani. Haya ni madini ya nini? Ya thamani. Una madini. Mwambie ndugu yangu, unajua kama nina madini? Mwambie mwenzio, unajua kama nina madini?
Unajua kama nina madini? Unajua kama nina madini?
Anajua. Muulize tena, unajua?
Unajua?
Unajua naweza nikakufaa wakati wa tabu?
Unajua naweza nikakufaa wakati wa taabu?
Mwambie unajua nilichobeba wewe.
Unajua nilichobeba wewe?
Mwambie usinidharau, utashindwa kunisalimia.
Usije unisaidie.
Ngoja niwaambie. Wakati naanza kusimama mbele za watu, siku moja nikawa sehemu na mtu mmoja ambaye naabudu naye. Kabla sijasimama, na mimi ndo mara ya kwanza naalikwa kwenye semina. Mara ya kwanza nimeambiwa bana, tutafute na kijana mmoja hudumu. Basi na bahati nzuri Mungu amenijalia mwili mdogo. Si unaona kama mwili wangu ulivyo? Ni dogo dogo tu, yani kiasi kwamba nikipiga kiduku kama chako, we si mdogo kabisa eh?
Amen.
Kuna lulu inaniambia usivae hivi, vaa hivi. Thamani iliyopo ndani inakuambia mpaka namna ya kuvaa. Niye mmesha kuona mnaokota madini juu ya mchanga? Mmeshawahi kuona? Sasa mfano dada yangu, sawa eh? Ukijijua wewe ni lulu, unaweza ukayaacha mapaja nje eh? Kwa nini Mungu alikificha? Niye mnataka kuweka nje? Nawafundisha vitu vigumu, mnanisikia? Mungu alikificha, akaweka kwa chini, kwa nini asiweke hapa? Mnanielewa eh?
Amen.
Amuwazi ni cha thamani, ndio maana akakiweka kwenye kificho. Wanadamu wakasema sehemu za siri. Unanielewa?
Amen.
Lulu ni siri. Umeelewa?
Amen.
Ndio maana naweza nikamdharau leo huyu brother, nikamdharau nikamuona hafai, unanielewa? Baadaye nashangaa napita mahali nakuta hapo baadaye ndo mtu akunisaidia.
Yes.
Usimdharau mtu unapomuona yupo chini leo.
Amen.
Mungu akimpandisha huyo ni jitu.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Hatima ikitokea nje hilo ni nini? Ni jitu. Ni sawa sawa hapo umekaa unalisikiliza jitu.
Sawa eh?
Amen.
Ukasikilizi kamtu sema jitu.
Jitu.
Na kamwili kadogo sema jitu. Si unanisikiliza hapa?
Jitu.
Mbona usemi mfupi?
Amen.
Eh? Mbona usemi mfupi? Mbona usemi haya mchungaji? Sasa umeleta mwalimu asemi na mfupi. Niisha kuwa jitu. Unanielewa vizuri?
Yes.
Hatima ikionekana wewe huwezi kubaki wa kawaida.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Sio kwamba napenda hela. Hata wewe sasa hivi ningekwambia tu ngoja Bwana ameniambia nipe 5,000, ukatai blaza jitu. Hata kama hajasema, hatima ikionekana watu wanaleta vitu.
Yes.
Mnanisikia?
Amen.
Hatima ndo utajiri. Alichokupa Mungu, alichokiweka ndani ndio nini?
Ndio utajiri.
Utajiri. Kuna wakati inafika, sio kwamba watu wanafurahia tu, na maisha yako yananeemeka kwa sababu ya kusudi la Mungu lililopo wapi? Ndani.
Ndani.
Na ndio watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ulipotoka kule mbinguni, Mungu alipokuachilia uje duniani, alipokuachilia uishi, alipokuachilia uzaliwe, Mungu hakukuleta mikono mitupu. Alikupa na vitu vitakavyokufaa. Hivyo vitu alivyoweka Mungu ndivyo ambavyo vitakufanya upate 50,000, upate milioni, upate bilioni, vitakufanya uendeshe gari, vitakufanya ujenge nyumba. Yaani mambo huwa yanakuja unapokuwa kwenye mpango wa Mungu.
Yes.
Lakini ukitoka nje ya mpango wa Mungu, hata kama umeokoka, vitu haviji.
Yeah.
Leo shida tulionayo, tuna shida ya kizazi kinachoamini kwamba kinaweza kikaomba tu, kikaomba Mungu leta gari, afu utakatifu hakitaki. Mnanielewa?
Amen.
Hicho hayo mambo ya namna hiyo hayawezekani.
Amen.
Mungu ni mtakatifu na vya Mungu ni nini?
Vitakatifu.
Vitakatifu. Nataka nikwambie leo. Sasa mlivyookoka, nikiwauliza hili swali kwa sababu mmeokoka sana, hamna atakayejibu. Mzee, naomba usitenge mtu. Wangapi wanamjua Diamond? Haya.
Tunamjua.
Murife, don't run. Wangapi wanamjua? Si unamsikia anaimba eh?
Tunamjua. Yeah.
Si unamsikia anaimba?
Amen.
Na dunia inamjua si kwa kuimba.
Amen.
Kile hakijawekwa na shetani. Mnanielewa?
Amen.
Hicho kipawa alipokuwa roho alitoka nacho mbinguni. Alipofika duniani akaamua anamtumikia nani?
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Ni sawa sawa na mimi leo. Si nimeishazaliwa? Nikimkataa Mungu alafu nikaamua kumtumikia shetani, unanikuta naanza kusema ukitaka usipate ukimwi tumia kondom. Na watu wananielewa, wanasema anafundisha vizuri kuzitumia, manake nimeamua kumtumikia nani? Shetani.
Shetani.
Lakini kile kipawa cha ualimu anayekiweka ndani ni Mungu. Ni maamuzi yangu mimi nakitumia wapi? Na nisikia tu Mungu.
Amen.
Ni mimi ninayeamua. Kwa maisha ya hapa duniani, baada ya kubeba cha thamani, ni wewe unayeamua unamtumikia nani. Ngoja niwape mifano. Kuna mijadala ipo kanisani haikupaswa kuwepo. Ilitakiwa tukifika hapa tujifunze namna kumwabudu Mungu wetu. Tusiulizane namna ya kuvaa. Ukiona kanisa linaanza kuulizana mavazi, hilo ni gari linaloenda mtaroni.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Gari linaenda mtaroni, Mungu anaangalia roho. Njoo na roho kanisani, usije na mwili mama. Binti, usije na mwili, njoo na roho. Beba roho, njoo nayo. Kwa nini umekuja na mwili? Kwa sababu mwili ni chombo cha Bwana, kimebeba kusudi la Bwana.
Amen.
Manake mpaka muonekano wangu inatakiwa umwakilishe Mungu kwa sababu ya kile kitu alichokiweka ndani. Kwa hiyo elewa hivi, Mungu aliporuhusu uzaliwe duniani, ndani yako aliweka kusudi.
Amen.
Kuna ajenda Mungu anataka uitimize.
Amen.
Kuna jambo ambalo Mungu anataka ulitimize. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye.
Amen.
Watu wengi kwa nini hawafanyi anachotaka Mungu? Ni kwa sababu hata baada ya kuokoka wameendelea kupoteza ramani. Nanielewa?
Amen.
Yaani hakuna tofauti ya maisha uliokuwa nayo kabla hujaokoka. Sana sana kuna mambo umeyapunguza tu. Unanielewa eh? Lakini kuna dhambi ambazo zipo pale pale.
Amen.
ila umepunguza. Kuokoka sio kupunguza msongamano wa dhambi, ni kuacha dhambi kabisa.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Sio kwamba tumeokoka eti tumepunguza dhambi. Nilikuwa nakunywa pombe, sasa hivi sinywi, basi nitaendelea na wanawake. No. Kuokoka manake unaacha dhambi zote.
Zote.
Ndio maana Biblia inasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa nini?
Kipya.
Mapya.
Mapya.
Upya unaozungumziwa ni kwamba njia za kale sio sehemu ya maisha yako. Hauishi tena zile njia za zamani, hauishi tena maisha yale ya zamani, manake unayaacha, manake wewe umerudi kwenye ile asili ya Baba ambayo ilikuwa imebeba kusudi, ile umerudi. Lakini leo tunaokoka katika namna ambayo yani tunataka tubebe asili ya Mungu na tuibebe asili ya dunia pia. Nataka nikwambie leo, nilikuwa najiuliza swali, kwa nini watu wanaoimba nyimbo za gospel ni kama hawafanikiwi? Nasema uongo? Ila watu wanaoimba nyimbo za dunia, tukiongea kwa macho, usikae rohoni. Kufanikiwa tuone unaendesha Prado. Sawa kaka, eh? Sawa eh?
Amen.
Kunena kwa lugha hata shetani atanena.
Yes.
Kuna watu wana mapepo wananena na ni mapepo.
Amen.
Yaani mimi uniambie kabisa unanena na jana umezini. Wewe unacheza na Roho Mtakatifu. Wewe. Kweli warokole wa sasa ni mtihani. Mimi natoaga mfano mmoja. Siku moja nikawa namlilia Mungu ibadani. Naona mtu mmoja ananena. Nasema Mungu upo wapi? Mbona hilo bubujiko mimi sioni? Mbona umeniacha? Nataka na mimi nizame, sizami. Unanielewa?
Amen.
Nataka na mimi Mungu, yani haijaanza sifa. Yani yule mama tusimame tuimbe. Nikasikia hore! Nikasema Mungu, hii mitambo umeitega wapi? Mimi siipati. Nikaanza kulia mimi kwenye sifa. Natoa machozi, nasikia uchungu. Mwenzangu kwa nini amezama sijazama?
Amen.
Ilipoisha ibada, natembea mtaani, nikamkuta mama yule anayenena, aliyekuwa ananena anatukanana na mtu matusi ya nguoni. Nikasema Roho Mtakatifu unapendelea. Unapendelea. Kwa nini unapendelea? Mimi situkani, huyu anatukana ananena. Roho Mtakatifu, niliomba maombi ya hasira, nilitembea kama kichaa, nimepotea mpaka nyumbani. Inaniuma.
Amen.
Mtu anatukana, ananena kwa lugha, inaniuma.
Amen.
Iliniuma. Na naelewa vizuri.
Amen.
Baadaye nikasema hapana. Nikasubiri Jumapili nyingine. Na mimi nikaenda kukaa nyuma ya yule mama. Niko wanawake lakini nilikaa.
Yes.
Maana wanawake walikuwa wanakaa huko, wanaume huko. Ila nikasema leo bampa tu bampa na huyu mama.
Yes.
Na mimi mitambo lazima nidake.
Amen.
Na uchungu na hasira. Kuna muda umuoni roho, usinyamaze. Pata uchungu kuweka magotini.
Amen.
Uone kama Mungu hataonekana.
Amen.
Nikaanza yule mama waliposema sifa inaanza, nakumbuka dada mmoja anaitwa Glory aliimba Baba yetu mwema tunakuabudu. Nikasikia nikakaa chini ya benchi nikasema Mungu, nitaacha wokovu na nitesa. Mbona huyu mitambo inadaka? Na nile ametega wapi antena hizo mimi sizioni, mbona nafunga? Ndugu yangu, kule mbinguni hautaulizwa ulinena kwa lugha mara ngapi.
Yes.
Nalisikia?
Amen.
Kule mbinguni hautaulizwa ulifundisha mara ngapi.
Amen.
Mnisikilize. Kule mbinguni hautaulizwa ulihudhuria ibada mara ngapi.
Amen.
Kule mbinguni utakapofika matendo yako yatakufuata.
Amen.
Unanisikia? Yale uliyofanya kwa siri siku hiyo yatakuwa wazi, ambayo mchungaji hakuona, ambayo yawezekana baba yako mzazi hakuona.
Amen.
Mimi nataka niwaambie hivi,
Amen.
kama tusiporekebisha sasa, Baada ya miaka 5 hii ni dini. Utaniambia miaka hii 5 tunaenda kuwa dini.
Amen. 5. Amen.
Leo tunaogopa kuambia vijana vaeni vizuri madhabahuni kwa sababu anapiga kinanda na upotelee mbali. Biti tutatumia. Unanisikia Dani eh?
Amen.
Biti tutatumia. Unanielewa?
Amen.
Mimi naanza kanisa, nilipata kijana mmoja hivi. Anaimba vizuri, anapiga vyombo vizuri. Siku moja tumekaa, akashika shavu namna hii, akaniambia, mchungaji, hivi unajua mimi nikiacha kuimba watu hawawezi kuja kanisani? Ndo naanza huduma. Unanielewa?
Amen.
Akasema watu wanakuja kwa sababu naimba vizuri. Nikasema ni kweli. Hakujua kama mimi ni fiatu. Unanielewa?
Amen.
Hakujua kama mimi ni fiatu. Mimi nimefiatuka. Kwenye mambo ya imani nimefiatuka.
Amen.
Nakwambia ukweli. Tunapokuja kwenye swala la imani mimi nimefiatuka. Yaani mimi uwezo ukanivuruga, yaani mimi nisiende mbinguni kwa ajili yako, uende na sadaka yako.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Narudia, kwenye imani nimefiatuka. Ila kwenye kukusaidia tukikaa nakusaidia vizuri tu, ila nikiona sasa unataka kuipanda hatima yangu iwe ndogo, hiyo haiwezekani.
Amen.
Labda nife. Nikifa nimemaliza kutumika. Nikamsikiliza ule kijana. Ni kweli anaimba vizuri, ni kweli anapiga vizuri, ni kweli. Ikafika sasa siku ya ibada, akaenda kwenye kinanda. Hajui kama mimi nimesha download mabiti. Na nielewa? Anataka kupiga kinanda, kilikuwa hiki hiki, nikafanya hivi tu. Tunatumia mabiti mtumishi. Nikaweka biti tu. Haleluya, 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 haleluya. Na yeye yupo. Na nielewa?
Amen.
Na yeye yupo. Akaona kumbe ni disco la Wamasai. Unanielewa?
Amen.
Kuna muda, ngoja niwaambie vijana mnamtumikia Mungu.
Amen.
Kiburi. Kitu kinachoitwa kiburi, huwezi ukatembea na Mungu.
Kiburi. Amen.
Unanielewa? Huwezi ukatembea na Mungu. Nataka niwape mfano mmoja. Siku moja likatokea jambo nikiwa naendelea na huduma. Sasa nikaona hili jambo nikisema nizungumze litaleta matatizo, nikisema ninyamaze litaleta matatizo. Ndio ile ya Wamakonde, ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukitikisika nchale, ukifanya hivi nchale.
Cha.
Nikaona hii ngumu. Kwa kila nikiwaza, nikizungumza lina matatizo, nikinyamaza lina matatizo. Nikasema ngoja nitafute mzee. Nikaenda kwa mzee ambaye hanifahamu. Nikamwambia, baba, mimi ni mchungaji, nipo mahali fulani, limetokea jambo hili na hili na hili, nifanyeje? Akanambia, mwanangu, nisikilize, nenda kazungumze, wakukimbia akimbie, wakubaki afanye nini?
Abaki.
Abaki. Nilipotoka pale nikaenda nasema, Mungu nitie nguvu. Mzee wa imani kasema wakukimbia akimbie, wakubaki abaki.
Akimbie. Abaki.
Nikasema, Baba, wakukimbia akimbie, wakubaki abaki. Hamna aliyekimbia. Unaniona nachokwambia? Hamna aliyekimbia.
Kimbia.
Sasa ukiwa ni kijana mwenye kiburi, sasa utasema yule mzee ataniambia nini? Mchungaji ananena kwa lugha na mimi ninanena kwa lugha.
Waruga.
Sawa eh?
Amen.
Mimi nina Roho Mtakatifu. Pazia la hekalu lilipasuka bwana, ni sawa. Limepasuka, lakini halijapasuka kwa watu wenye kiburi.
Amen.
Limepasuka kwa watu ambao ni wanyenyekevu, wanaelewa kusudi la Mungu kwa nini amewaokoa.
Amen.
Pazia la hekalu halikupasuka kwa watu wote. Kile kiambaza hakikutolewa kwa watu wote, kwa wanyenyekevu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi.
Ya
Mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga.
kwa upanga
Yesu anasema sikuja kutangua hata nukta moja ya nini? Ya Torati.
ya Torati.
Manake yaliyosemwa kwenye Torati yamebaki vile vile, ila tunatembea katika neema ili kuyatimiza na yale ya Torati.
Vile.
Na nisikia?
Amen.
Nachotaka niwaambie hivi, mtu aliyebeba kusudi la Mungu na anayejua nimebeba kusudi la Mungu, huyo mtu lazima awe mnyenyekevu. Ukiona mtu sio mnyenyekevu, hata akionywa, huyo hatatimiza kusudi la Mungu. Piga kinanda kama anavyopiga hapa Dani, sawa eh?
Amen.
Imba kama nani? Kuna mtu ameimba hapa nimependa, alimba utawale. Ni nani? Ni wewe.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Yaani ukikaza mwendo ni mwimbaji mzuri, na kuhakikishia na kuambia.
Amen. Amen.
Sawa eh?
Amen.
Lakini ili Mungu akukuze bado lazima urudi kwenye unyenyekevu na magoti.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mimi nimeishi maisha yote. Nimesema nimeishi maisha yote.
Yote.
Ni kweli kabisa, hakuna amani ukiwa ndani ya uokovu na utembei vizuri, haufurahii uokovu. Kufurahia uokovu lazima uyaishi maisha ya uokovu, ndio utaona ile furaha ya Bwana. Pale anaposema amani nitoayo mimi sio kama ulimwengu unavyofanya nini, unavyotoa.
Toa
Unaiona ukiwa umebeba lile kusudi, ile lulu ya thamani unaitunza. Mungu ametupa kusudi ili tulitunze. Nimekwambia mbinguni haukutoka hivyo hivyo. Kama vile Yesu alivyotoka mbinguni na sisi tulitoka wapi? Mbinguni.
mbinguni,
Soma Yohana 6:38. Sema, kwa sababu mimi
kwa sababu mimi
sikushuka kutoka mbinguni
sikushuka kutoka mbinguni
ili nifanye mapenzi yangu mwenyewe,
ili nifanye mapenzi yangu mwenyewe,
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Sema tena, kwa sababu mimi sikushuka kutoka mbinguni
Kwa sababu mimi sikushuka kutoka mbinguni
ili niyafanye mapenzi yangu, bali niyafanye mapenzi ya aliyenipeleka, au mapenzi ya yule aliyeruhusu niwepo duniani.
ili niyafanye mapenzi yangu, bali niyafanye mapenzi ya aliyenipeleka.
Huyu ni Yesu anasema.
Amen.
Mfano ule wa Yesu, sawa eh? Yesu kuzaliwa kwake kulikuwa hivi. Najua mmesoma Biblia, lakini kuna kitu nataka ujifunze hapo. Biblia inasema hivi, kwa uweza wa Roho Mtakatifu Mariamu alipata nini? Mimba. Tunakubaliana mpaka hapo eh?
Amen.
Kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ila wewe, mimi na wewe hatujatokana na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Narudia tena, hatujatokana na uweza wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, akafanya kama Mungu, akaifundisha dunia tu na ikamuelewa. Ila aliamua yeye mwenyewe avae mwili, sawa eh?
Amen.
Aje duniani. Maana yake alikuwa anaonesha vile roho inavyotoka mbinguni na kuingia kwenye mwili. Ndio maana Yesu akavaa nini? Mwili, ili tuupate uhalisia wa vile ambavyo sisi tumetoka na tulikotoka. Ndio anasema roho urudi kwa muumba aliyeitoa. Kumbe ndani yako kuna roho, ile roho iliyo ndani ndio iliyobeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sasa ile roho imewekewa muda wa kulitimiza kusudi. Na ndio maana hata siku ya kufa kwangu haifanani na ya kwako. Siku ya kuzaliwa kwangu haifanani na ya kwako. Unanielewa?
Amen.
Siku ya kuokoka kwangu haifanani na ya kwako.
Na ya kwako.
Hata wewe mapacha, mmoja anatangulia, ndio maana mwingine anayetangulia anaitwa Kurwa. Sawa eh?
Amen.
Anayefuata anaitwa nani?
Doto.
Doto. Kwa nini? Mungu anaonesha mambo yamefungwa kwa majira, na kila mtu anakuja kwa majira yake. Na kila mtu anakuja kwa saa ya manake ni Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa vichwa viwili vyote kwa pamoja, vikatoka, lakini hafanyi hivyo. Kwa nini? Tumefungwa ndani ya majira.
Amen.
Na nile watu wa Mungu, yani ambacho cha msingi sana uelewe kwamba kama vile Yesu ambavyo yeye anakuja kufanya mapenzi ya baba yake, na ndivyo hivyo anatuonyesha.
Amen.
Yani Biblia inasema Yesu, yani tumfuate Kristo kwa sababu Kristo si ni kielelezo, si ndio?
Amen.
Manake Kristo kuishi kwake kote duniani alijua kusudi la maisha yake duniani. Hakuwa na muda wa kupoteza.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa nini kesho nauza mandazi? Kesho unaenda kuuza nini? Visheti. Kesho kutwa ghafla anasema nimekuwa mtume. Kesho kutwa nabii, uchwara tu. Unanielewa?
Amen.
Kesho kutwa mimi nimekaa, Mungu ameniotesha, Amekuotesha nini bwana? Ameniotesha sasa hivi niwe na huduma ya maombi na maombezi. Sasa mtumishi wa Mungu nitie moyo. Bwana nikutieje moyo? Nitie moyo, hebu nipe 5,000. Wataendaje wasipopelekwa? Pumbavu. Na nielewa nachokuambia?
Amen.
Aliyebeba kusudi hana wasiwasi na wito wake.
Amen.
Ukiona roho ya fedha imekaa kwenye wito wako, maana yake haujaelewa unachokitumikia.
Amen.
Na ndio maana utapiga kinanda utataka ulipwe. Unanisikia?
Amen.
Sasa hivi kama kuna mdudu ameingia ni vijana kulipwa makanisani.
Amen.
Narudia tena. Yaani wewe ujira wako unaumaliza hapa duniani. Kwa sababu kwa Mungu unakuwa hauna sehemu tena ya baraka. Kwa sababu umetanguliza kulipwa duniani mbele. Hivi Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawaambia ukweli. Kwa nini waimbaji wale wa duniani wanaonekana wanafanikiwa? Hivi nilisema hicho? Niliishia njiani?
Ulishia njiani.
Wale wakiimba hivi nataka kulewa, wanalewa kweli. Umenielewa eh?
Amen.
Ni ibada ile. Wanalewa kweli.
Kweli.
Wakisema maisha magumu bora ni roga, anaenda kuroga kweli.
Kweli.
Wewe wa Mungu kiimba Mungu mtakatifu, jioni upo unazini, atakubariki?
Hapana.
Atakubariki?
Hapana.
Yaani unamtaja huu mtakatifu Bwana, huu mtakatifu, huu mtakatifu Bwana, imba huu mtakatifu, huu mtakatifu Bwana, huu mtakatifu, huu mtakatifu Bwana, huu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, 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 mtakatifu. Unapoimba wimbo kama huu, unanielewa eh?
Amen.
Unaposema Mungu ni mtakatifu, geuza kwako, najiuliza na mimi ni mtakatifu.
Amen.
Mungu ukimwabudu, kama kuna dosari anakujibu.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kama kuna dosari anafanya nini?
Anakujibu.
Anakujibu kabisa kwamba hapa unaniimbia mtakatifu, lakini mwanangu atakukumbusha yale madhaifu yako kwa sababu unatafakari.
Amen.
Wengi tunaimbia hapa. Hata tunaposema sasa hivi wimbo mtakatifu Bwana, unaimbia hapa, moyoni ujiangalie utakatifu wako.
Amen.
Na ndipo shida ilipo. Mimi nimekuambia hivi mwanzoni, mimi nipo hapa nafundisha. Unanielewa eh?
Amen.
Nipo hapa nafanya nini?
Unafundisha.
Lakini jambo hili lolote ninaloliongea linanihusu.
Amen.
Manake na mimi ndipo ninapotengenezwa.
Amen.
Siwezi kuja hapa nikaona kana kwamba nawaambia ninyi, na mimi ninajiambia kwamba nimekuja kwa ajili ya kutumikia kusudi la nani? La Mungu.
La Mungu
Inapasa nisimame kwenye mapenzi ya Mungu.
yake.
Nikiwaambia ninyi mimi nisiende mbinguni, yana faida gani haya?
Amen.
Na nisikia watu wa Mungu, yana faida gani?
Amen.
Yana faida gani? Yatanisaidia nini? Biblia inasema ukiupata ulimwengu wote ukakosa mbingu, inasema kabisa haina faida. Wapo watu walijenga majumba mazuri, wapo watu sawa walioa wake wazuri, yaani ile siku waliokufa tuna mwanamke alichumbiwa kwa siri, baada ya mwaka ndoa. Wewe unafikiri mimi afe mke wangu sioi? Sioi? Sinaoa. Kwa yani kama ukiolewa ukisikia mwanaume anakuambia yani ukifa mama, mimi siwezi kuwa, kakudanganya. Kakudanganya. Ukifa umekufa, maisha yanafanya nini? Yanaenda. Ila kama mkifa wote mbinguni hamna kuoana. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Sasa upate mke mzuri, upate nyumba nzuri, lakini ukiwa nje ya mpango wa Mungu unapoteza maisha. Ili uyapate maisha unahitaji kuingia kwenye mpango wa Mungu. Huo mpango wa Mungu ndio umefichwa ndani ya kusudi.
Na hilo kusudi ni Mungu amekuleta sasa duniani uje utimize kusudi. Mungu hajakuleta. Wengi tunazurura, hata baada ya kuokoka tumeendelea kuzurura. Mtu asiye na kusudi, kesho utamkuta yupo kwa nabii. Kesho akisikia udongo mtakula mavi mnakuelekea. Mnanielewa ninachowaambia?
Amen.
Mnakuelekea mtakula mavi. Leo mnacheka. Mimi nataka kusema hivi, kama serikali ingekuwa makini, ingesema itafute watu vichani warokole. Watu wa dini wameanza kutuzidi. Tunakuwa kama hatuna akili. Mimi nazungumza na jamii, Upentekoste tumeanza kuupoteza. Kwa sababu tumekuwa na Wapentekoste wajinga wasio na akili ya Mungu ndani yao. Tumeanza kuwa kama waganga wa kienyeji. Mtu mmoja ana kichupa cha mafuta, ana kichupa. Sasa Mungu amekutoa kwa kina Karumanzira, bado tena umeokoka unakaa nao. Shetani lazima mjue ana akili, mnanielewa?
Amen.
Ameishajua kwenye nyumba za manyasi uwezi. Amegundua akimleta mganga aliyevaa suti wewe mwepesi, kwa sababu ulijui neno na haupo kwenye kusudi. Mtu anayetaka kutumikia kusudi la Mungu atatamani kutafuta kusudi, yani maisha yangu Mungu yako wapi? Ngoja niwaambie, niwape ushuhuda. Mimi nilikuwa najiona ni mfanya biashara. Sawa eh?
Amen.
Nilikuwa najiona ni mfanya Yani naombea biashara, alafu nasema Mungu, mimi kazi yangu nitakuwa na support wachungaji.
biashara.
Sawa eh?
Amen.
Ujenzi wa makanisa, namuomba Mungu hivyo. Nikamwambia Mungu, mimi hapo sasa ndo penyewe nimechagua. Siku moja naomba, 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 niko pwani huko. Nikiwa naomba, nikasikia kabisa sauti inaniambia hautafanya biashara, utanitumikia. Nikasema hey, ni kweli, ni kweli. Nilivyo mapepe sasa, siulizi kwenye jambo gani, kiherehere kile. Mungu mimi nitakutumikia, hata sasa nimeanza nafanya biashara. Yaani sitaki Mungu aseme kwenye uchungaji. Kwa sababu nimeishi na baba ambaye ni mchungaji. Na naelewa?
Amen.
Mimi nilikuwa naenda kulala yuko macho. Sawa eh?
Amen.
Nikiamka nakuta yeye alishaamka. Nikaa nasema huyu mzee ana tabu. Mpaka nacheka. Wakati wenzio anachagua kazi serikalini, yeye akachagua uchungaji. Yaani ana tabu, namuonea huruma. Kwa ile nikaa naiona hii kazi kama ni balaa kwenye maisha yangu. Sasa siku nyingine tena naomba, nikasikia hiyo, kabla sijasema chochote nikasikia tulia, unaenda kuwa mchungaji. Tulia, naenda kuwa mchungaji. Nikafikiria, nikafikiria, nikapiga hesabu. Nilipopata chance moja ya kwenda Njombe, si nikajua Mungu kwamba ataniita kule pwani. Nikakimbiliaga Njombe mimi madeke. Kaa kule. Siku moja nipo kwenye kipoli, ilikuwa ni siri yangu tu. Nipo kwenye kipoli naomba, naomba, nikasikia saa ya kunitumikia imefika. Nilisema na wewe ukiwa pwani. Kumbe huku ndo nimekimbilia nianzishe kanisa. Nikakimbia Njombe mjini. Na naelewa?
Amen.
Njombe mjini nakumbuka tukaenda Singida. Jaribu kufikiri wale naofanya nao biashara hawajui kwa nini tunafeli. Ila mimi najua kwa nini tunafeli. Hamna faida. Na nisikia?
Amen.
Hawajui kumbe wamebeba Yona. Yaani mimi ninapowapa mawazo twende huku twende huku, mimi namkimbia Mungu afa hawajui. Nikiwa Singida tena naomba, faida ya maombi tu nataka nikwambie, maombi hata kama kuna kitu kinataka kukutoa kwenye mpango, maombi yatakusukuma kwenye mpango. Tukiwa Singida tena naomba, naomba, siku hiyo nikasikia tena saa ya kunitumikia imefanya nini?
Imefika.
Imefika. Pale pale nikatengeneza ajenda, inatakiwa turudi Njombe tukapambane Njombe. Nikabeba watu Njombe mjini. Nilipofika Njombe mjini, nataka nikwambie nimekaa kama siku 5. Nikaambiwa saa ya kunitumikia imefika. Nikasema aha, kumbe Mungu anataka nimtumikie Njombe mjini. Nikasogea hapa, nikasogea hapa Mtwango. Sawa eh?
Amen.
Nilipofika Mtwango, nataka nikwambie Mungu anaofanya kazi na mtu. Sijui kama Mungu ananisogeza kibla sasa. Kibla unapajua kwenye machinjio yale ambayo akifanya shua unasema Baba nanyenyekea.
Wewe ni Baba, nimekubali. Haleluya! Huko machozi yanatoka.
Amen.
Huyo ndio Mungu. Unanielewa?
Amen.
Nikasogea sehemu moja inaitwa Mtwango. Kufika pale Mtwango nikasikia tena saa ya kunitumikia imefika. Nikatengeneza ajenda. Hawajui kama wanaiona, wanapoteza muda wenzangu. Nikatengeneza ajenda, twendeni Makambako mjini, pale ni mji wa biashara. Tukafika Makambako mjini. Nataka nikuambie, Mungu akitaka akukusanya kutandike, anakukusanya na kuchapa mpaka unajiuliza, Mungu, hivi naishi nimekufa au niko wapi? Unanielewa? Sio kila ugumu unaokukuta kwenye maisha ni shetani. Usikuta unapingana na mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Siku moja tulipofika Makambako, mambo yakaanza kuwa mazuri. Milango ya uchumi inafunguka. Nikikaa na yule mwenzangu tunaanza kusema tutapata milioni kadhaa kwa siku. Tunapiga hesabu. Kumbe baba akikaa kwenye kiti cha enzi ananiambia, dogo dogo, nitakushikisha adabu. Tukafunga kiwanda kianze kuzalisha. Na tumekopa na hela zingine za watu. Siku moja nikasikia naenda kukupukutisha. Nikasema, Mungu nakushukuru kwa sababu nataka unitengeneze tabia. Kwa sababu nilikuwa nasema Mungu sio mkatili, achome kiwanda cha bei. Mungu sio mkatili. Nikasikia mara pili saa ya kupukutika imefika. Nikasema Mungu anatengeneza tabia. Napingana na ukweli, unanielewa? Ndani yangu. Nataka nikuambie, ukibeba ajenda ya Mungu usije ukajua vitu ni virahisi.
Amen.
Usije ukajua, asikudanganye mtu. Ukibeba ajenda ya Mungu, tena nataka nikwambie, asiyebeba ajenda kubwa, kama ameanzisha kanisa hata ndani ya mwaka tu, hata watu 500 anapata. Beba ajenda ya Mungu baba. Yaani shetani na wale malaika walioasi, waganga wa kienyeji, mizimu ya ukoo, hata kama ilisahau yote huwa inarudiki kuzuia. Inazuia ajenda ya Mungu. Naelewa?
Amen.
Naelewa?
Amen.
Usije ukajua kwa sababu umeokoka mambo yatakuwa marahisi. Lazima upambane kwenye maombi. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nini? Na nyama.
Na nyama.
Manake mtu asiomba huyo hashindani. Lazima turudi kwenye vijana wa Kipentekoste wanaomba. Lazima turudi huko. Unanielewa?
Amen.
Huwezi kawa wewe unafika tu Jumapili unarukaruka, unarukaruka, unafikiri maombi yale ya dakika 5 ndio utatembea ukashinda wewe, hakuna.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Msuli wa maombi ni muhimu. Msuli wa neno ni muhimu. Kwa nini? Umebeba ajenda ya Mungu ndani yako.
Amen.
Hiyo ajenda uliyobeba inakutaka ujue mbinguni kule wewe haukutoka bure. Yesu anasema mimi sitimizi mapenzi yangu, ninatimiza mapenzi ya Baba kule nilikotoka. Manake kumbe Yesu alitoka mbinguni na sisi tumetoka wapi? Mbinguni. Na ndo maana tukifa, Biblia inasema roho inarudi kwa yule aliyeiumba. Sasa yeye ikimrudia, nataka nikwambie, ukifa hakuna roho inayokabidhiwa kwa shetani baada ya kufa. Mnisikilize. Sawa eh?
Amen.
Ukifa leo, mimi nikifa leo, Mungu anachukua roho yangu. Na maana anasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu.
Ni hukumu.
Maana yake mwenye ile roho anaihukumu baada ya kifo, lakini lazima imrudie. Mnanielewa?
Amen.
Muulize mwenzio, umebeba ajenda? Una ajenda?
Umebeba ajenda?
Muulize tena, una ajenda ndani yako?
Una ajenda ndani yako au unazurura?
Au unazurura? Au unazurura?
Au unazurura?
Mimi hakuna anayeweza kunitabiria kuhusu ajenda niliyobeba. Mimi nina hakika nimebeba ajenda, nina hakika ni mtumishi wa Bwana, nina hakika hii ni saa yangu ya kutumika.
Amen.
Kwa hata mtu aniambie wewe ni mtumishi wa Mungu, namwambia wewe sio wa kwanza, naijua. Siku moja nikawa na jamaa mmoja, mimi sikujua ni nabii, nipo ugenini, nimeingia nikashangaa ghafla ameanza kutabiri. Sikiliza hilo jinga hilo lilivyoniambia. Jinga kabisa. Basi nikasikia watu njoeni mbele, njoeni mbele, nikasogea. Akatabiria watu, wewe naona, akaniambia wewe utaoa. Mimi mwenyewe nikashangaa, unabii gani wa kipumbavu? Kwani mimi shoga? Sasa Ukiwa una akili za neno unaanza ndio baba. Ndio wewe. Una neno la Bwana. Hili ndo unabii wa kwanza wa maisha. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Wewe mdada mzima ulivyo mweupe, njoo, njoo. Ulivyo mweupe. Angalia na akili zote hizi, anafika sehemu utapata mchumba. Naye anakaa ni ujinga kavu. Mnanielewa? Sasa utapata mchumba litakopate ng'ombe. Kuna tabiri zingine nonsense, ni ujinga tu. Mnanisikia?
Amen.
Uwezo kaniambia nitajenga nyumba, ulifikiri nitajenga kibanda? Kuna vitu ni common. Mimi nisimame hapa tu. Simameni wanawake wote. Simameni wote. Nikasema sasa hivi naona kuna mtu tumbo linamuuma. Hakosekani hapa hata mmoja. Kuna mtu tumbo litauma tu. Nonsense. Jamani nasema uongo? Naanza kusema roho wa Bwana ananiambia kuna mtu hapa anaumwa tumbo. Unashangaza kuna kajinga kanajitokeza. Ndio baba, ni nini? Ndio maana wanalala na ninyi ovyo. Kwa sababu wanajua hamna akili. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Amepima uwezo wako, ameona ni mdogo. Nenda leo kesi za wanawake wamelala na watu ambao wanajiita manabii hawa. Wamelala nao. Mimi nimekutana na hizo kesi mpaka nashangaa. Hawa wamesikia Biblia gani hawa? Wamemsikia Mungu yupi? Mpaka inakuwa rahisi namna hiyo. Yaani wewe hivi wewe dada, njoo. Njoo. Mimi nimekuja hapa kwenye semina. Sawa? Baadaye nakwambia naomba namba yako. Yaani nakutongoza na wewe kesho unaendelea kunisikiliza. Sitaila wewe. Sitaila wewe. Mimi nasema ukweli, kwa nini wafiche? Ukibeba ajenda lazima uwe sensitive kuhusu maisha yako.
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Kama nitawakwaza mnisamee, tutakatisha hata hapa. Lakini siwezi kuvumilia.
Amen.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Ukibeba ajenda lazima uelewe. Mimi nawaambia vijana wa Kikristo, huku tunakoelekea kubaya. Mimi nikianza kuwafundisha hapa mambo ya ninyi kushangilia na mlivyo wajinga, yani Mungu anisamee, mna akili sawa? Ndio maana mpo hapa, mna akili, lakini nasikia hasira ya Bwana ndani yangu. Mlivyo wajinga, kila jambo mnalipokea, upupu mnapokea, uchafu mnapokea. Ukibeba ajenda lazima uelewe una kazi ya kulinda ajenda. Wewe umetumwa na Mungu kutimiza kusudi. Haujatumwa na Mungu ili uchezewe. Na nisikia watu wa Mungu, umebeba kusudi la Mungu ndani yako.
Amen. Yangu.
Hakikisha unatimiza kusudi. Hakikisha unasimama kama askari wa Bwana. Hakikisha unaishi maisha ya kufanya vita. Maisha haya ni vita, mimi niwaambie. Sio rahisi kutimiza ajenda, sio rahisi. Na ndio maana shetani anaweka mitego ya kila namna kuhakikisha kwamba hufanikiwi. Wewe unafurahia tu. Mimi siku moja nimekaa mahali mpaka nilivyotoka nikalia. Nikalia nikasema Mungu hiki ni nini? Nasubiri waimbaji, tumeenda kwenye tamasha, poleni na matamasha, poleni. Kwa Mungu hamna maonyesho, tuna ibada. Roho ya matamasha ife kwa jina la Yesu. Mnanielewa?
Amen.
Kwa Mungu hamna tamasha. Mmenisikia? Kwa Mungu kuna ibada. Hatuna cha kumuonyesha Mungu, vyote ametupa yeye.
Amen.
Nikaenda nami kwenye tamasha la kusifu na kuabudu. Nikakaa nyuma ya waimbaji fulani wakubwa. Wanaonyeshana tu, yule dada nimekula. Na mimi nasikia yule dada nimekula. Unanielewa? Yule dada nimekula. Huyu anaonyesha nimekula na yeye yupo anaimbisha. Na huyu naye anasema ah, mimi nimepita na yule. Baadaye sijajua Mungu alitaka kunionyesha nini. Nikatoka nje baada ya kusikia uchungu. Nakuta yule anayefuata kuna mahali amekaa kwa nyuma anapiga konyagi ili sauti ilainike. Ikatoke, anakunywa konyagi. Ndo nimekuja kusikiliza ibada ya kusifu na kuabudu, nikasema Mungu mimi nakufa leo. Unanielewa?
Amen.
Hayo mambo yatupe uchungu, tusione ni mambo ya kawaida.
Kuhubiri kwetu, kufundisha kwetu, sauti tulizonazo nzuri, hizo hazitatufikisha mbinguni.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Hizo hazitatusaidia. Wanya konyagi leo wanaabudisha, wananena kwa lugha. Wanakunywa konyagi, wananena kwa lugha. Maigizo. Nikumalizie yule mama. Yule mama mitambo inadaka. Mimi naomba mitambo haidaki. Lakini mama alikuwa anatukana matusi ya nguoni ambayo siwezi kuyarudia. Anatukana matusi mazito ibadani ananena. Nikakaa muda mrefu sana nikasema haiwezekani. Nikaanza kumuomba Mungu. Namuuliza Mungu, hiki ni nini? Mbona mimi umeniacha? Nimejitahidi Mungu, sijafanya haya. Mungu, dada fulani ni mzuri na macho yangu yanaonyesha kwamba ni mzuri. Alinitongoza, nilikataa kwa sababu nakupenda. Nanielewa?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Nasema Mungu, mimi nilikataa. Una ujasiri huo kwenda mbele za Bwana, mwanaume mwenzangu unao? Unao baba huruma? Unao huo ujasiri? Unao? Siri ni yako. Nawaambieni siri ni yako. Naambia Mungu, siku moja nikufupishie. Nikaletewa maono ya yule mtu. Nikaletewa maono kwamba amefika kwenye uwanja wa kanisa. Alipofika kwenye ile uwanja akawa anamwaga takataka. Nanielewa?
Amen.
Anamwaga takataka. Nikaamka, nikajiuliza hii ni ndoto ya namna gani? Nikaitunza moyoni, nikanyamaza. Nikaendelea kuomba tena. Siku nyingine nikaota nimepigana naye. Na alinipiga ngumi ya kiuno. Nilipoamka asubuhi siwezi kutembea. Nanielewa?
Amen.
Maana yake unaelewa ni nini? Umeamka asubuhi utembee, ile ilikuwa ndoto. Unaelewa maana yake? Maana yake ngumi zilipigwa. Nikasema aha, kumbe ni mchawi. Nikaanza kuomba, nikamfuata nyumbani kwake. Nikamwambia mama, wewe ni mchawi. Akaniambia ndio, lakini mimi nililizishwa. Akakiri. Nanielewa?
Amen.
Nikaondoka, nikamwambia mama, usipotubu utakufa. Nikaondoka. Nanielewa?
Amen.
Akiniona, michawi ni hatari. Sio kama liliacha kuja, ila likiniona linabadili njia, linakuja. Huyo ndo alikuwa ananena kwa lugha, natamani. Mtamani Kristo.
Amen.
Yeye hakudanganyi. Yaani tamani kumjua Mungu. Tamani kumjua Mungu. Huyo ukitamani kumjua, utamjua kwenye uhalisia, hautakuwa na wasiwasi.
Amen.
Hautakuwa. Kinachoangaliwa ni matunda ya Roho. Sema kinachoangaliwa ni matunda ya Roho.
Kinachoangaliwa ni matunda ya Roho.
Unaponena kwa lugha hakikisha utu mwema upo. Sawa eh?
Amen.
Upole upo. Kiasi kipo. Upendo upo. Wewe ni bora kuliko anayenena.
Amen.
Saizi watu wanasema sasa hiyo ni lugha gani? Eh? Yaani nguvu za umeme tu. Yaani unaweza ukajua madramu humo ndani, matendo zero. Watu kama wana vibati sasa hivi. Lakini tukirudi tuangalie uhalisia wa maisha yetu haupo katika Bwana.
Yes.
Mimi nawaambia saa tusiozani Yesu atarudi.
Amen.
Saa tusiozani. Ukiona tu siku inatangazwa duniani kwamba kuna watu wamepotea, ni tukio la ajabu, hawaonekani. Ukinipigia simu yangu haipokelewi, jua nipo kwa Baba. Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Huo wakati umekaribia. Kwa unapoona huu uchafu, elewa wakati umekaribia.
Amen.
Yaani kabla Yesu hajarudi. Unanisikia eh?
Amen.
Kabla Yesu hajarudi. Unapoona manabii, sijui kwa nini naenda huko. Unapoona manabii wanaongezeka, wa uongo wanaongezeka, hayo ni maandalizi ya kumpokea mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakapokuja, ngoja niwape siri moja.
Atakapokuja kitakachotokea ni hiki. Atajitangaza yeye ni Mungu. Unanisikia?
Amen.
Alafu makanisa makubwa msioamini yatasema huyo kweli ni Mungu. Maana yake amepanda watu kwa siri. Ndio maana unaona uovu unaongezeka makanisani. Uovu unaona zinaibuka tu, imani zinapata watu. Yaani yote hiyo ni maandalizi ya kwamba mpinga Kristo atakapokuja aabudiwe. Jitahidi usiachwe, mtoto wa Mungu. Ile siku usiachwe. Hakikisha uachwi, unyakuo unatokea. Hakikisha kwamba unakuwa sehemu ya watu walionyakuliwa. Mateso yatakayokuwepo hayatakuwa kitu cha kawaida. Na kitu cha ajabu, Mungu atafunga kifo. Na nisikia?
Amen.
Hakuna kufa, hata umwe malaria utapona tu. Hata wakate mkono haufi ng'o. Sasa jiulize atakuwa mateso ya namna gani? Wataweka kichwa pale, sawa kinakaa hapa, afu haufi. Miaka mingapi? 7. Hauna chapa ile ya mpinga Kristo, hakuna kuuza wala kununua.
Kununua.
Maana yake chakula hautapata. Miaka 7 unashindwa kufunga masaa 24 wewe siku 3. Miaka 7 wewe utapokea 6 6. Kwa haitakuwa rahisi. Maana yake huu wakati tulionao ni wakati mzuri kuliko wote. Kipindi kinachokuja ni kigumu. Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Kipindi ninasema kinachokuja ni kigumu. Mimi huwa namwambia Mungu, ninaomba nisiachwe, unipe neema.
Amen.
Nisije nikajisahau kwa sababu ya uchungaji huu, nikajivika vazi ya kwamba nitaingia tu free. No, hamna. Nikicheza na mimi ninabaki ninayekuhubiria hapa. Ndio maana Paulo anasema ninakaza mwendo. Maana yake hii safari sio rahisi. Anakaza, maana yake kuna wakati kuna vitu vinataka kulegeza ule mwendo. Lakini Paulo anasema ninakaza mwendo, ninachuchumilia taji. Hiyo taji inayozungumzwa, anazungumza kwamba ile taji inatokana na kusudi aliloweka Mungu kwenye maisha yako. Kila siku jiulize, Yesu akirudi ninaenda? Ninamtumikia Mungu, nimebaki kwenye kusudi? Kubarikiwa kumekuwa kugumu kwa watu wanaomtaja Yesu, kwa sababu huyo Yesu haishi ndani yao. Si ameshasema ninyi mkikaa ndani yangu, si ndio?
Amen.
Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Hakuna maombi yasiyojibiwa. Amesema tuombe lolote na yeye atajibu. Mnanielewa?
Amen.
Manake kila maombi tunayoomba, ukisema Mungu ninaomba unibariki, ninaomba nisaidie nijenge, natakiwa ujenge. Sawa?
Amen.
Usiseme kwamba Bwana ana mapenzi, unajua ni kusudi la Bwana, acha uzembe. Mtafute Mungu kwa uhakika. Hakikisha unatembea na kusudi lile la Mungu kwenye maisha yako. Yaani utembee nalo, yaani Mungu awe sehemu ya maisha yako. Yesu ameshasema mimi sifanyi yale nayoyataka, mimi nafanya yanayotoka kwa Baba. Manake sio kwamba anasema hivyo kwa hasara, manake anatuambia maisha ya duniani ni kufanya kile kinachotoka kwa Baba. Manake maisha ya duniani ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Wewe ambaye unaishi katika hali ya mwili na upo kwenye mapenzi ya Mungu, wewe umekufa kabla hujafa. Unanielewa?
Amen.
Wewe ni maiti inayotembea. Ili utembee ukiwa hai unahitaji kuwa na Kristo kama kijana wa Kikristo uliokoka.
Amen.
Nimekuambia, sikuambia bali ya dini yako. Mimi dini yangu haikunisaidia. Unanielewa?
Amen.
Mimi nimezaliwa familia ambayo ya watu ambao wameokoka, nimekulia humo. Nimekuwa mtoto wa mchungaji mimi. Unanielewa?
Amen.
Huwezi ukanidanganya maisha ya watu ambao 90% ya maisha yangu nimeishi kanisani. Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Ninaelewa, sio kwamba sie, ninaelewa.
Amen.
Nimeishi kanisani 90%. Na watu ni wale wale. Wanafanana tu. Ni wale wale. Tusimtaje Mungu na huko hatupo na Mungu. Unapomtaja Mungu hakikisha yani Mungu yupo ndani yako. Kama tunataka baraka, tunataka tukuzwe, tuwe watu wakuu, kama tunataka kuiona ile neema, tuhakikishe tunapomtaja Mungu ni kweli Mungu yupo ndani yetu. Mimi niwaulize swali. Sikosoi, lakini ndio ukweli. Niwaulize swali leo. Niwaulize hili swali. Kwa maombi tunayokemea, kwa maombi tunayokemea tu, Kwamba kwa jina la Yesu ninabomoa madhabahu za uchawi, si ndio?
Amen.
Ilitakiwa wachawi wakipita sehemu tulizo waanguke. Si tumeharibu hizo njia. Na nielewa?
Amen.
Ukiwa unatamka kitu ambacho umefarakana nacho, Biblia inasema ufalme mmoja unapopigana huo ufalme hausimami. Na nielewa watu wa Mungu?
Amen.
Yaani tunamtaja Mungu aziangushe ngome wakati sisi wenyewe Mungu akituangalia ndo ngome za kwanza. Lazima tutengeneze, yani tulete ule Ukristo kwenye makali yake. Mimi nataka niwaambie, Yesu atakaporudi hatasema hivi, naomba TAG waje hapa, si ndio? Naomba EAGT waje hapa, naomba PHM waje hapa, naomba KRPT waje hapa. Nanielewa?
Amen.
Wanaomba Wasabato waje hapa, naomba Waroma waje hapa, naomba sijui KKT waje hapa. Yesu atakaporudi atakuja kuchukua walio watakatifu. Mmenielewa eh?
Amen.
Mnanielewa eh?
Amen.
Mnanielewa eh?
Amen.
Atakuja kuchukua walio watakatifu.
Watakatifu.
Kuna tenzi moja inasema yule bwana mjinga alipofika mbinguni, sawa eh?
Amen.
Akaulizwa cheti cha kuingia mbinguni, akaonyesha cheti cha kanisa. Kwenye hii Biblia tumewahi kuzikuta dini zetu? Eh?
Hapana.
Tumewahi kukuta dini zetu?
Hapana.
Mimi najitahidi sana kumwambia Mungu anisaidie. Hamna kitu ninachoogopa kama kukosa kuingia mbinguni. Kuna muda nikifikiri namwambiaga Mungu, ukiona nitakosea mbele nichukue hata kama sijazeeka. Nikafika uzee wa miaka 90 nikakosea, kuna faida ya utumishi huu wa ujana?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Biblia inasema ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo.
Mwanzo.
Vile unavyomaliza Mungu anaangalia. Usitembee na historia ya uokovu kwamba niliwahi kuombea mtu mwenye pepo akatoka, haikusaidii. Mungu anaangalia mwisho wako utakuwaje. Anaangalia ajenda aliyokuwekea ndani umeitimiza.
Amen.
Dakika 40 zimeisha. Eh? Tusimame. Tumekuwa na utangulizi huu. Amen. Naomba niwe mtii kwa mtumishi wa Mungu. Nipewe dakika 40, sikuangalia nimeanza saa ngapi. Lakini ninachotaka nikwambie we mtu wa Mungu ambaye upo kwenye semina hii, nataka nikwambie hivi. Mimi nimemwambia Mungu anisaidie kwenye semina hii, mimi mwenyewe anihudumie. Nijione kama sijaokoka, ninaanza upya mimi mwenyewe. Kuna wewe nakushauri, jione kama mtu ambaye hujaokoka unahitaji kuanza upya. Ukijiweka kwenye nafasi kwamba unajua sana, umeokoka muda mrefu, nataka nikuhakikishia watu wa namna hiyo hawaendi mbinguni. Mbinguni wanaenda watu wenye kiu, wenye shauku, wenye hamu, wenye hali ya kufanya matengenezo. Pamoja na nafasi hii ya uchungaji, kuna wakati naweza nikaomba Mungu ananiambia kabisa umenikosea hapa, kwa sababu sijajiweka kwenye nafasi kwamba mimi ni mtu bora, ni sahihi kuliko wengine. Na Mungu anapoongea, Mungu anaongea kupitia watu. Na ndio maana yule maskini alipokufa na tajiri alipokufa, tajiri akasema ninaomba mtume Lazaro, sawa eh? Angalau akawaambie ndugu zangu, hata malaika akawaambia, anasema wasipowasikia hao, hata angefufuka mtu kutoka huko atafanya nini? Hawatasikia. Hii neema ambayo unayo sasa hivi, ninajua kabisa kwamba kijana uliyepo hapa ni handsome, wanawake wanakupenda, pole. Naona itongozwa sana, unaona ni faida, mimi nakupa pole, kwa sababu watu wa namna hiyo hawaingii mbinguni.
Wanaoingia mbinguni ni watu ambao wameamua kuishi kumfuata Kristo. Na hata wanaobarikiwa ni watu walioamua kumfuata Kristo. Inua mikono yako. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza Bwana Yesu, na Yesu nakuomba unichunguze. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana, chunguza, nichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Maisha yangu, chunguza, nichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Wokovu wangu, chunguza, nichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Kusema kwangu, chunguza, nichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Wokovu wangu, chunguza, Bwana Yesu, na Yesu nakuomba unichunguze. Wokovu wangu, chunguza, Bwana Yesu, na Yesu nakuomba. Inua mikono yako, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mbele zako nina hatia. Nimeishi tofauti na kiapo nilichoapa mbele zako, ya kwamba baada ya kuokoka nitakutumikia kwa uaminifu, ya kwamba baada ya kuokoka nitafanya yaliyo mapenzi yako. E Bwana, ninakuomba. E Mwokozi, ninakuomba uyachunguze maisha yangu. Ikiwa kuna uovu upo ndani yangu, ikiwa kuna mabaya yapo ndani yangu, ninaomba Bwana unichunguze. Ninatamani ile siku utakaporudi kwa ajili ya kulichukua kanisa lako, nami niwemo, nami niwemo, nisije nikaonekana ya kwamba nimeokoka na kumbe sifai mbele zako, na kumbe sina haki za kuingia mbinguni. E Bwana nisaidie, e Bwana nitetee, e Bwana nitetee.
Ninahitaji neema yako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji uweza wako. Unisaidie Mwokozi, unisaidie Mtakatifu, unisaidie Mungu uliye mkuu. Ndani yangu kuna uovu, ndani yangu kuna mabaya, ndani yangu kuna dhambi, ndani yangu e Bwana kuna dhambi iliyosimama, ndani yangu e Bwana kuna mabaya yaliyosimama, ndani yangu e Bwana kuna maovu yaliyosimama. Leo ninasogea mbele za uso wako, leo ninasogea mbele za uso wako nikiomba rehema, nikiomba rehema pale nilipokosea, ninaomba rehema pale nilipotenda mabaya, ninaomba rehema.
Nikiomba rehema, nikiomba rehema pale nilipokosea, ninaomba rehema pale nilipotenda mabaya, ninaomba rehema.
Yawezekana utumishi wangu haujakamilika mbele zako, yawezekana ibada zangu hazijakamilika mbele zako kwa sababu ya njia zile nilizo nazo, zile njia za sirini zimesababisha nifarakane na wewe, zimesababisha nifarakane na wewe.
Inawezekana utumishi wangu haujakamilika mbele zako, yawezekana ibada zangu hazijakamilika mbele zako, kwa sababu ya njia zile nilizo nazo, zile njia zimesababisha nifarakane na wewe, zimesababisha nifarakane na wewe.
Bwana nisamehe, Bwana nirehemu pale nilipokosea, unisamehe Bwana.
E Bwana nisamehe, e Bwana nirehemu pale nilipokosea, unisamehe Bwana.
Pale nilipotenda vibaya, unisamehe Bwana.
Pale niliponena vibaya, unisamehe Bwana.
Mwambie Bwana akusaidie uingie mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme
Mwambie Yesu nisaidie nisije nikamaliza vibaya.
Bwana, funike kwa neema yako Baba Mungu, katika jina la Yesu, sifa katika jina la Yesu.
Mwambie Yesu nisaidie nisije nikamaliza vibaya. Mwambie Bwana akusaidie, asiwepo ambaye aombi.
Mfalme, ninakuinua Ebeneza uliye hai, ninakuinua mtakatifu katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana nisaidie. Hili ni kambi la neno na maombi. Mwambie Bwana nisaidie.
Bwana mabwana, Mungu uzima, mfalme wa haki Bwana, ninakuomba mfalme uzima, ukaonekane jioni hai Bwana, majeshi uliye hai katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana niwezeshe. Mwambie Bwana nipe neema, ninataka kushinda. Mwambie Bwana nipe neema, ninataka niingie mbinguni.
Kila aina ya uovu unaosimama mbele yangu katika jina la Yesu, Bwana ukabaini mabaya, Bwana ukafute yote katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana akusaidie. Tamka kwa kinywa chako mbele za Bwana, hakuna atakayetamka badala yako.
Bwana ukafute yote katika jina la Yesu.
Mwambie Yesu nisaidie, ile siku utakaporudi nami Bwana niwepo, ile siku utakaporudi nami Mwokozi niwepo.
E Yesu nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unisaidie Bwana, unisaidie Mwokozi, unisaidie Jehova, unisaidie Mwokozi.
Nakuhitaji Kristo, nakuhitaji mfalme wa falme, nakuhitaji Mwokozi katika jina la Yesu.
Ninahitaji neema, ninahitaji neema.
Ninakuita mfalme wa falme, ninakuita Mungu wa uzima.
Unirehemu Bwana, unirehemu Bwana.
Jioni hii ya leo Bwana, jioni hii ya leo Mfalme, ninakuomba Ebeneza
Kuna mahali ambapo nimekosea mbele zako, kuna mahali ambapo nimetenda vibaya.
katika jina la Yesu Kristo.
Bwana unirehemu, uisha maisha yangu.
Wewe ni Bwana mwenye nguvu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana mwenye uweza, wewe ni Bwana mwenye nguvu, wewe ni Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Bwana nirehemu, fanya matengenezo. Bwana nirehemu, fanya matengenezo. Ee Bwana wa huruma, ufanye matengenezo.
Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Yesu, achilia neema yako Mfalme, achilia neema yako, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, pale palipoharibiwa na adui.
Ee Mungu wa huruma, ufanye matengenezo. Mwambie Bwana fanye matengenezo. Mwambie Bwana akutengeneze. Mwambie Yesu akutengeneze. Mwambie Yesu akutengeneze.
Mfalme wa wafalme uliye hai, nahitaji Mungu sasa neno lako Bwana likatengeneze, neno lako Mfalme, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Tufike mbinguni, tuingie mbinguni, ukamlaki Bwana ile siku ya unyakuo, ukamlaki Bwana ile siku ya unyakuo. Kijana uliyepo mahali hapa, ile siku ya unyakuo ukamlaki Bwana.
E Bwana nirehemu, e Bwana nirehemu, e Bwana nirehemu, e Bwana nisamehe, e Bwana nirehemu pale nilipokosea.
Yeye hakuhukumu, anataka urudi katika njia zake. Ndiye aliyekuita, ndiye aliyekuokoa, ndiye aliyekuita kwenye neema ya uokovu, ndiye aliyekuokoa, ndiye aliyekuokoa.
Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu nirehemu, Yesu ni rehemu, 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 Yesu ni rehemu.
Rudi kwenye wito wako, rudi kwenye wito wako, rudi kwenye ajenda ya Bwana, rudi kwenye ajenda ya Bwana, rudi kwenye ajenda ya Bwana. Roho Mtakatifu anakutaka leo urudi kwenye ajenda.
Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji Mungu, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji Jehova.
Roho Mtakatifu anakutaka leo urudi kwenye kusudi katika jina la Yesu. Rudi kwenye kusudi katika jina la Yesu.
Tengeneza Bwana, taji Mfalme, tengeneze na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni mtu wa Mungu.
Nakuhitaji Mfalme, nakuhitaji Mwokozi. Haleluya, Yesu uliye juu, ninakuinua Bwana, ninakupa sifa na utukufu.
Amekuita yeye, amekuita wewe.
Natamani nikutumikie, nikutumikie kwa viwango, nikutumikie kwa viwango, nikutumikie kwa viwango katika jina la Yesu, nikutumikie kwa viwango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rudi kwa Bwana, mwambie akusaidie. Rudi kwa Bwana, mwambie akuwezeshe. Inawezekana ukaishinda hiyo dhambi, inawezekana ukaishinda hiyo dhambi. E Bwana unisaidie, e Mwokozi nisaidie, e nisaidie.
Bwana uliye hai, Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mfalme, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu usiyeshindwa, e Bwana uliye hai, e Mtakatifu Yesu, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninahitaji neema yako, ninahitaji niingie mbinguni, ninahitaji nikulaki. Unisaidie Bwana, unisaidie Mwokozi, achilia neema yako ikanisaidie, achilia nguvu zako zikanisaidie. Nimebeba ajenda ya kukutumikia, nimebeba ajenda ya kusimama mbele zako.
E Bwana uliye hai, ninakuinua Bwana, ninakuinua Ebeneza, ninakuinua Mfalme wa wafalme, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Mtakatifu.
Unisaidie Bwana, niondolee dhambi, unisaidie Bwana, niondolee mabaya, unisaidie Bwana, niondolee maovu, unisaidie Bwana, maovu yaliyo ndani yangu, e Bwana uondoe.
Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako, asante Bwana kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu. Yesu uliye hai, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji Mwokozi, ninakuhitaji Mtakatifu, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ugaili yale yote niliyoyatenda kinyume na wewe Bwana wa majeshi uliye hai, ninakuomba Kristo uweze kunirehemu, uweze kuturehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mwambie Bwana kusaidie, usinyamaze kimya. Mwambie Bwana kusaidie, usinyamaze kimya. Mwambie Bwana kusaidie katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kusaidie, usinyamaze kimya. Mwambie Bwana